Min ashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi ajmain. Amma baad, kwanza tunamshukuru na kumhimidia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha sisi kuja hapa kwa ajili ya kwenda kumzika mama yetu ambaye amemaliza muda wake wa hapa duniani kuishi na anakwenda zake barzakhi leo muda mfupi ujao. Tunamwombea kwa Mola wetu ajalie safari yake iwe ya kheri, salama na baraka, na inshallah amtie katika kundi la watu waliowema. Na pili, tunamwombea rehma na amani Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pia tunaombea neema hizo watu wa nyumbani kwake, sahaba zake na watu wote wema. Kusema kweli, sote tumekuja kwenye jambo la hakika, mauti. Binadamu wote wanalikubali, hakuna mtu hata mmoja anayelibishia. Na hata Mwenyezi Mungu ameelezea hivyo kwenye Qur'ani, akitutaka sisi kama Waislamu kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka mauti. Lakini akasema waabudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kwamba mwabudu Mola wako Mwenyezi Mungu mpaka upate au ufikwe na mauti. Yakini ndio mauti yenyewe kwa maana yake, kwa sababu kila mtu anajua ni hivyo. Muislamu anajua kifo kipo, Mkristo anajua kwamba kifo kipo, Yahudi anajua kwamba kifo kipo, hata mpagani. Kuna ijimai ya wanadamu wote kuhusu kifo, kwamba kipo, hakina shaka. Sababu tu tofauti namna ya kufa. Mwingine anagongwa na bodaboda, mwingine anakufa kwenye maji, mwingine kwa maradhi. Sababu zinakuwa chungu nzima, lakini ni mauti, na yote ni hakika ya kwamba kifo kipo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma raaitu yaqinan ashbahu bishakki min yaqini nasi bimauti, sijapata kuona jambo la hakika ambalo linafanana sana na mashaka kwa watu kuliko watu kuwa na hakika ya mauti. Kwa maneno haya Mtume ni kwamba watu wote wana hakika ya mauti, ingawa hakika yenyewe ni ile Inayotia watu wasiwasi. Kila mtu anajua atakufa lini, hajui. Na hii swala la kufa wala halina ubishi, lakini nini kinachotokea baada ya kufa? Hili ndio tatizo kubwa tulionalo. Kuna mashaka, wengine wamekata tamaa, wakasema ukishakufa basi biashara imeisha. Kwa hiyo Qur'ani kwa haya yasema haihata haihata lima tuaduna innama hiya hayatu dunya namutu wa nahya wama nahnu bimab'uthin. Haiwezekani ikatokea hayo mambo mnayosema ni mashehe, kwamba unakufa, utazikwa, utaulizwa, utafufuliwa, utalipwa. Hakuna hii. Maisha ndio haya haya tulionayo, hakuna mengine. In hiya illa hayatuna dunya, maisha yetu ni haya haya. Wa nahya, ukifa unafufuliwa tena, unakufa unaenda kuzikwa, unaota kisamvu mpira, unaliwa tena, unatungwa mimba, unakwenda unazaliwa tena, unabadilika tu, hakuna maisha mengine. Haya ni mambo tu ya kuwazuga watu, kuwapumbaza, waone kwamba hakuna jambo hili. Sasa ukweli ni kwamba mauti haya yapo, lakini ni jambo ambalo watu wengi linawakwaza hivyo, kama alivyotuambia Mtume. Ndio maana wafanyaji wa kheri wanapungua, kwa sababu hata mtu ukimwambia bwana jenga msikiti, unajengewa nyumba peponi, ana maswali mengi ya kujiuliza. Kweli haya maneno? Au watu wanataka tu kuchukua hela zangu? Hana hakika, kwa sababu anaona kwamba ni jambo haliwezi kutokea. Lakini Mwenyezi Mungu katuwekea mifano ya kutuonyesha kwamba yanaweza kutokea. Kuna mautu siba, hizi mauti ziko nyingi. Kuna mautu siba, alafu kuna mautu shiba, alafu kuna mautu shia. Ziko tatu. Moja ni kufa kwa utoto. Unakuwa utoto unauliwa automatically na Mwenyezi Mungu, unajikuta tena sio mtoto. Ulikuwa mtoto unacheza cheza, unakuta makopo, baadaye unajikuta unasimama na hiyo biashara. Utoto unauawa, au waleta mautu siba. Unakuwa kijana, hata huo ujana una mwisho. Unakuwa kijana barobaro, fujo nyingi, baadaye unazimwa, inauawa, ujana unakwisha, unakuwa mzee, haurudi ule ujana. Mmoja anasema ya laita shababa yaudu yauma wa ukhbiruhu ala ma faalahu bashibi, natamani ujana urudi siku moja niuambie kisa uzee umenifanya. Basi siwezi hata kukimbia, nimechakazwa, unamalizwa. Sasa hizi ni njia za hatua tunazopitishwa na Mwenyezi Mungu, lakini ziweze kutukumbusha kwamba huu ni mchakato tu na hauishi. Kufa sio kuisha kwa maisha ya mtu. Afadhali bwana umepumzika, wanasemaga rest in peace. Nimepatia kwamba rest in peace, pumzika kwa amani. Hakuna kupumzika, huu ni mchakato. Umefahamu? Yaani unazaliwa, unakuwa mtoto, unakuwa kijana, unakuwa mzee, alafu unakufa, unahamishwa hatua nyingine ya kwenda kwenye maisha ndani ya kaburi na kupelekwa akhera. Ni hizi hatua ambazo Mungu kazitenganisha. Na niliwahi kusema mimi, kufa Ni umbile, ni kitu kakiweka Mungu kwa faida yetu. Zamani hawakunielewa elewa, lakini nikarudia nikarudia nikarudia, watu wameelewa kwamba kufa, anasema Mtume mara aitu, anasema mara aitu an'ama Allahi linnasi min ni'mati al-maut, yani sijawahi kuona mimi neema kubwa ya Mwenyezi Mungu kwa waja wake kupita neema ya mauti. Sijui kwa hivyo hadithi, ma raaitu an'am min ni'mati llahi an'am min ni'mati al-maut, hakuna neema kubwa kupita neema ya mauti. Neema ya mauti kwa sababu ndio inatufanya na sisi tuishi. Kitendo cha Mungu kuumba kifo ni kutufanya tuendelee kuwepo, kwa sababu sisi ili tuishi lazima na sisi tuueue vitu. Au nasema uongo? Ili uishi lazima uue mbuzi uchinje ule, uue ng'ombe uchinje ule, uue samaki uvue umle, uvunje muhogo uue kabisa, unakula. Kama vitu hivi vyote Mungu angevinyima ile sura ya mauti, kwamba hakuna mauti, sisi tungeishije? Ndio swali. Al-Imam Sharawi ndo anauliza, sisi tutaishije sasa kama Mungu akiondoa hii neema ya mauti? Tunaliwa hivyo, na wakati mwingine sisi tunaliwa vile vile na wanyama. Ukijichanganya, ukiingia msituni, simba akikukamata na kumeza. Ndio neema hiyo, unakwenda unamalizwa, wanakula wewe vile.